Hatua saba ambazo Masihi Yesu Kristo alizipitia. Hizi ni muhimu sana kuzifahamu. Hatua saba ndizo ambazo tunajifunza kwa muda huu, hatua ambazo alizipitia Yesu saba. Katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 na ule mstari wa 3 mpaka wa 11, hapo ndipo tunapata hatua saba ambazo Yesu Kristo Masihi alizipitia alipokuwa anaishi katika dunia hii. Masihi aliishi katika dunia hii miaka 33. Kwa hivyo katika miaka hiyo ambayo aliishi kuna hatua saba ambazo alizipitia, na ni muhimu kuzifahamu hatua hizi kwa sababu wote ambao wanahitaji kuokolewa ni lazima na ni muhimu sana waweze kujifunza hatua hizi ambazo alizipitia Masihi, ili pia nao waweze kupita katika hatua hizo. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 na kuanzia ule mstari wa 3, Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Tunapojifunza hatua hizi saba ambazo Masihi alipita, tusaidie nasi tukapite katika hatua hizo. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu Masihi, amina. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Na neno linasema kila mtu amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Unaposoma mstari wa 4 anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Biblia inatushauri ya kwamba tuweze kuwa na nia hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Masihi, ndani ya Yesu Kristo. Nia gani hiyo? Mstari wa 6 wa Filipi 2 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kuna hatua saba ambazo Masihi alizipitia na ni muhimu sana kuzifahamu hatua hizi. Hatua ya kwanza ambayo Masihi alipitia, Yesu Kristo Masihi hakuangalia mambo yake mwenyewe, bali aliangalia na ya wengine. Hakuangalia mambo yake mwenyewe, bali aliangalia na mambo ya wengine. Wafilipi 2 mstari wa 4 anasema kwamba kila mtu aangalie mambo ya wengine, asiangalie mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo Masihi hakujiangalia yeye, aliangalia pia mambo ya watu wengine. Ili uweze kuwa salama, angalia pia mambo ya watu wengine, usijiangalie peke yako. Hatua ya pili ambayo alipitia Masihi, Masihi aliachilia kule kuwa sawa na Mungu, akajishusha chini sana ili aweze kutuokoa. Alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, isipokuwa alijishusha, akaacha enzi, akaacha mbingu ili aje atukomboe. Mstari wa 6 wa Filipi 2 anasema kwamba alikuwa na namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Usijiinue. Masihi alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, na maandiko yanasema akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa hiyo Masihi alijishusha. Acha kujiinua, tusijiinue, tujishushe. Huo ndio uhalisia wa kumtumikia Mungu. Hatua ya tatu ambayo Masihi alipitia, akaufunika uungu wake wa milele, akavaa ubinadamu, akavaa ubinadamu. Mstari wa 7 wa Filipi 2 anasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Huyu Masihi ambaye aliumba, alimfinyanga mwanadamu, akakubali kujishusha, akazaliwa katika sehemu mbaya kabisa, katika zizi la kulishia ng'ombe. Masihi huyu akajinyenyekeza sana, akawa ana namna ya mtumwa, akawa mwanadamu. Fikiria, yule aliyeumba akawa mwanadamu, alijishusha kwa namna ya ajabu sana. Hatua ya 4 aliyopitia Masihi, alikuwa ana utumwa, lakini alikuwa ni mtii, alitii maagizo ya Mungu. Mstari wa 8 wa Efeso wa Filipi 2 mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Masihi alijinyenyekeza, alikuwa mtii, alimtii Mungu hata mauti ya msalaba. Tunapaswa kumtii Mungu. Masihi alimtii Mungu, alitii amri za Mungu, alifata maagizo ya Mungu. Kwa hiyo ili sisi pia tuweze kufata njia zake, tufate maagizo ya Mungu, maagizo ya Yehova. Masihi alikuwa mtii. Hatua ingine ambayo alipitia huyu Masihi, hatua ya 5, akaonekana ana umbo la mwanadamu sawa na mdudu. Alijishusha mno, akawa sawa na mdudu kabisa, yaani akawa ni mtu wa kudharaulika. Hebu fikiria, anazaliwa katika holi la kulishia ng'ombe, anabebwa kama mtoto mchanga asiyejiweza, anasaidiwa, ananyamazishwa, ananyonyeshwa. Kwa hiyo alijishusha kwa kima cha chini sana ili aweze kumkomboa mwanadamu. Hii ni hatua muhimu sana. Hatua hii ya 5 ni muhimu sana. Alijishusha chini sana, ilikuwa ni ngumu kumkomboa mwanadamu, angelikuja kwa nguvu ya uungu wake. Kwa hiyo alijishusha chini, alijishusha mno ili aweze kumkomboa mwanadamu. Hatua ya 6 ambayo Masihi alipitia, Masihi alijinyenyekeza, alijinyenyekeza sana bila majivuno, lakini alikuwa tayari kutii hata mauti. Hakujiinua. Kuna watu wanapenda kujiinua sana, wanapenda kuwa juu. Hakujiinua, alijishusha, alijinyenyekeza. Unaposoma Wafilipi 2 mstari wa 8 anasema, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alikuwa mtii, alitii, alisikia sauti ya Mungu, alikuwa mnyenyekevu, hakujiinua, hakujiona bora. Aliona kila jamii inayomzunguka ni bora zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo alikuwa tayari kutoa huduma kwa namna iliyo njema sana. Alijali, alikuwa na huruma, alikuwa na rehema nyingi, na alikuwa ana adabu, ana upendo wa pekee. Hatua ya 7 ambayo Masihi alipitia, alikuwa mtii wa Mungu hata mauti ya msalaba. Kifo chake kilikuwa cha kusingiziwa, Hakufanya dhambi, lakini alikuwa mtii. Viumbe wale ambao alikuwa ameshiriki kuwaumba, hao ndio ambao walishika mikono yake, wakapiga misumari, wakavika taji ya miiba kwenye kichwa chake. Alikuwa mtii, alikuwa mnyenyekevu, alivumilia yote hayo. Huyu ambaye mikono yake imemfinyanga mwanadamu, ile mikono sasa ilikuwa inawambwa msalabani. Mikono ile ambayo ilikuwa imemtengeneza mwanadamu Adamu ile wa kwanza ilikuwa inapigiliwa msalabani kwa mwanadamu huyu huyu ambaye alikuwa ametengenezwa naye. Kwa hiyo alikuwa mtii, angeliweza kutoka pale kwa nguvu, na hata malaika walikuwa wanatamani kwamba waingilie kati, lakini aliwazuia, alitulia. Alikuwa mtii hata mauti yake ya msalaba. Ndugu zangu wapendwa, tunatakiwa kuwa watiifu, tumtii Mwenyezi Mungu hata kama kuna mauti mbele, tumtii, tuipinge dhambi. Tatizo kubwa la ulimwengu wa leo sio watu kutafuta mali au kutafuta vitu mbalimbali, ni watu kutafuta kuwa na uhusiano bora na Mungu wao. Dunia hii inahitaji hitaji kubwa sana la kumtafuta Mungu. Mwenyezi Mungu alitoa kila namna, upendo wake umeshushwa kima cha chini ili uweze kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na nafasi ya kupata uzima, lazima tupitie njia za unyenyekevu. Sasa baada ya kujishusha hivyo, ndipo Mungu alipofanya kitu kwa ajili yake na akamuinua zaidi. Unaposoma mstari wa 9 wa Filipi 2:9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Baada ya kujishusha kwake, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii, kuwajali wengine kuliko yeye, kuangalia mambo ya wengine, baada ya kuonesha anafuata maagizo ya Mungu, neno la Mungu linasema Mungu alimwazimisha mno na akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Unaposoma mstari wa 10 wa Filipi 2 anasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Ameinuliwa juu sana. Huyu ambaye alijishusha chini ameinuliwa juu sana. Ndivyo ilivyo. Yeyote ambaye anajishusha atainuliwa juu. Yeyote ambaye anajiinua sana atashushwa chini. Mungu atusaidie tunapokubali na kuamini hatua hizi ambazo Masihi alizipita, na sisi ili tuweze kuwa bora tupite katika hatua hizo saba ambazo Masihi alizipita. Bwana atusaidie ili tuweze kupita katika hatua hizo, ili tuweze kuondoa viburi, kujiinua, kujiona mimi ni bora kuliko mwingine, ili kila mtu aangalie mambo ya mwingine pia. Tuombe. Baba, asante kwa somo hili. Tusaidie tukaweze kuwa wanyenyekevu, tusaidie tukaweze kutii, tusaidie tukasikie sauti yako, tusaidie Bwana ili tutembee pamoja nawe. Katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amina.